Badala ya kumlipia mwanamke shule na kuinvesti kwake, ni bora ununue nguruwe ukamfuge. Maana kwenye nguruwe utapata faida kubwa sana kwenye ufugaji wa nguruwe kuliko kuwekeza kwa mwanamke. Najua wewe bado unawekeza kwa mwanamke ukiwa na matumaini ya kwamba siku moja utamuoa. Bro, wachie baba yake, ndugu zake wafanye wajibu wao. Sababu hata ikifikia wakati wa kumuoa bado atakutoza, yani bado utalipa mahali tu. Mwanamke unayedeti naye sio jukumu lako, ni jukumu la wazazi wake kuwekeza kwake. Hii ndio sababu baadhi ya wanaume hawatawahi kutoka kwenye umaskini kwa sababu ya kuzubaa tu kimaisha. Badala ya wewe kumlipia mwanamke shule, chakula, sijui nini, mavazi, chukua pesa hiyo, nunua nguruwe mfuge na uone jinsi itakavyokufanya uwe tajiri. Nguruwe haitakuja kukuchiti kamwe. Nguruwe haitakuja katika maisha yako yote kukuharibia. Nguruwe haitaamka tu siku moja na kusema mimi sio type yako. Nguruwe itazaliana na kukuzalia na kukuimarishia maisha yako ya baadaye. Lakini mwanamke, oho, mwanamke ni mzigo unaotembea. Mwanamke ni mzigo unaozungumza. Mwanamke ni mzigo wenye muda wa kuisha pia, yani expired date. Wewe jichanganye tu umuone ni wako wa milele, shauri yako. Wanaume, wanaume, punguzeni ukali wa kuonga, mtafanikiwa sana. Wewe uko huko nje bize ukimlipia shule, ukimlisha na kumfadhili mtoto wa mwenzio ambaye hata hajakuwa mke wako bado. Na haujiulizi hata ameshachangia asilimia ngapi kwenye maisha yako. Au umempa tu asilimia ambazo hata hazimuhusu, na ndio maana anaendelea kukuchiti sababu anakuona mjinga sana. Acha ujinga, ujielewe, utaeleweka. Acha ujinga wa kuonga, pesa zitaongezeka. Acha ujinga ujanani, upate hekima ujanani ukazitumia uzeheni. Hutozeeka mapema. Vijana wenzangu, tusijifanye hatukusoma. Na hata kama wewe sio msomi, rafiki yangu, ubongo wako ni wa mapambo. Acha kufadhili mwanamke wa mtu mwingine wa baadaye. Unafikiri kuna kuwekeza kwa mwanamke? Umekosea sana. Na kama bado unafikiri kuna kujenga maisha ya baadaye pamoja naye, umekosea tena. Maana mwanamke anakuona kama jiwe la kukanyagia tu kwenye safari yake. Mwachie baba yake na ndugu zake wafanye kazi yao kwa bidii, kwa sababu hata ikifika wakati wa kumwoa, watu hao hao watakuletea bili ndefu mpaka utashangaa. Mahari utalipa, gharama za harusi utalipa, michango ya familia utalipa, na ukimtia ndani ada za shule za ndugu zake utalipa. Na bado wewe uko hapo unajifanya ATM machine kwa furaha kabisa kwa mwanamke ambaye bado anaweza kukuacha akipata kwa kukuzidi. Uko sawa kweli? Amka mwanaume. Mwanamke unayedeti naye sio benki yako, sio mtoto wako, sio mke wako, sio jukumu lako. Na ukibisha bisha. Hii ndio sababu baadhi ya wanaume wengi sana hawatawahi kutoka kwenye umaskini. Tatizo ni kwamba vijana wengi tunafeli kimaisha ni kwa sababu ya kuto kujifunza kwa wale waliotutangulia. Badala ya kuwekeza pesa na kujifunza kwa watu waliotutangulia wakaweza maisha, sisi tunajifunza kwa vijana wenzetu mitaani kwetu waliofeli maisha haswa, lakini tunafurahia maisha yao. Yaani badala ya kuweka akiba na kujenga urithi wao kama Dangote, Bezos na Musk, wewe bado unagawa pesa zako bure, pesa zenyewe za mshahara, mshahara wenyewe mdogo, tena unazigawa kwa mwanamke ambaye bado anaendelea kuweka chaguzi zake wazi wazi, anaweza akakuchagua ama asikuchague. Nimeongea mengi, ila sasa zingatia haya. Yule dada unayemsomesha, jua ya kwamba anapohitimu shule tu atabadilisha kiwango cha mwanaume anayemtaka, sababu ameongeza akili. Anapopata kazi ataanza kutafuta chaguo bora zaidi ya yule tena. Hii hata ingekuwa wewe ungefanya hivi hivi. Anapokutana na mwanaume mwenye pesa nyingi zaidi yako, atafanya nini? Unajua, atakufuta kwenye maisha yake kama kumbukumbu mbaya na kukusevu kwenye simu yake hani. Ndo ile ya unaua nyuki ili upate asali. Maisha rahisi, kila mtu anayapenda. Na wewe sasa utabaki umefilisika kiasi kwamba kwa ajili yake umepoteza asilimia 50 ya maisha yako. Ndio maana jifunze kabla halijatokea la kutokea. Wanaume wengi tunafikiri kuwa mapenzi, upendo tunaotoa Ndio utatulipa. Hivi upendo uliokuwa unampa utakuokoa hapo? Bro, utateseka sana. Au bado na wewe unafikiri kujitolea kwako ndo kutamfanya abaki na wewe milele? Utalia machozi ya damu. Hebu kwanza jiulize, uliwahi kumwona wapi Dangote akimfadhili mwanamke kabla hajajenga utajiri wake? Ama ulimwonaga wapi Elon Musk akipoteza ujana wake kwenye dating? Au Jeff Bezos akijenga mwanamke badala ya kujenga Amazon? Jibu ni hapana, hapana na hapana. Lakini wewe mwanaume ambaye bado haujawahi hata kupata 1 million ukaikusanya hivi kwa mara ya kwanza, hujawahi, uko busy unalipia nywele, kucha, ada za shule, kodi ya nyumba, likizo na biashara za mwanamke ambaye sio mke wako. Amka mfalme, wanaume ni wafalme, amkeni. Ukimuoa hapo inaweza kuwa sawa kidogo, ndipo unaweza kuwekeza kwa mwanamke, na hapo kwa kuanza kuwekeza sio ghafla, ni baada ya kuwa amekuzalia watoto 4 na kuendelea. Huo wakati sasa ndio wa kupima, angalau atakuwa ametulia kikamilifu, sio kukutumia tu. Ukiendelea na hiyo tabia ambayo umeshajichagulia, wewe ni ATM ya hiari, wewe ni shirika la misaada. Ila tambua, uaminifu wa wanawake hauko kwenye sadaka zako, uko kwenye hisia zao. Anapochagua anachagua, asipochagua inakuhusu. Wanaobishana na mimi leo, kesho watalia sana. Kama ujumbe huu umekugusa, basi ni wakati wa kuamka. Like video hii ili wanaume wengine zaidi waepukane na mtego huu. Subscribe na uwashe notification ili ninapoweka video nyingine uendelee kuipata. Hapa tunaweka video moja kila wiki. Like video hii, share kwa wanaume wengine ili wajifunze kupitia haya tunayoyatoa hapa. Shiriki ujumbe huu na ndugu zako bro, kabla hawajafanya kosa kubwa zaidi la kifedha katika maisha yao. Tatizo ni kwamba tunajiingiza kwenye mahusiano ambayo yanakwenda mpaka kutengua kwenye vitengo vyetu vya kifedha. Ukiweza kuepusha mahusiano yako na fedha ama kuweka mahusiano yako mbali na fedha, basi unakuwa umefanikiwa sana. Pata kitabu cha Kanuni 7 za Kijana Mtukutu ili ujifunze zaidi kuhusu wanawake wenye thamani ya juu. Andika book kwenye comment, nami nitakutumia linki na kuangalia. Chukua hekima ujanani na uzitumie uzeheni. Karibu tena. Amin.